Kama mnavyojua tuko 90% sasa na kina cha maji katika mradi huu, katika bwawa hili kimefikia mita 163.7 kutoka usawa wa bahari. Kina cha juu hapa kama mnafahamu ni mita 184 kutoka usawa wa bahari, lakini kina cha chini kabisa ili uweze kuzalisha umeme ni mita 163 kutoka usawa wa bahari. Maana yake ni kwamba leo hii tumevuka kina cha chini kinachotakiwa kuzalisha umeme, na maana yake ni kwamba ingekuwa tumeshafunga mitambo ya kufua umeme kwa maji yaliyopo, tungekuwa tumeshaanza kuzalisha umeme. Lakini kama ambavyo mmeona, kazi ya kufunga mitambo ya kufua umeme inaendelea, pamoja na kumaliza kazi pale katika nyumba ya kuzalisha umeme kwa 70%. Matarajio yetu ni kwamba itakapofika mwezi wa pili tutaanza majaribio ya kuzungusha mitambo hii kwa nguvu ya maji, na mnamo mwezi Juni mwaka ujao tutaweza kuingiza umeme wa kwanza kwenye gridi ya taifa. Kazi nzuri sana imefanyika. Tumepata bahati pia kwamba tulipata mvua nzuri, ndio maana tumeweza kukamilisha kupata kina hicho kabla ya ndani ya msimu mmoja, kwa sababu matarajio ilikuwa iwe misimu miwili au mitatu. Lakini ukiondoa tu kina, pia ujazo, bwawa hili linakadiriwa kuwa na ujazo wa mita za ujazo bilioni 32. Mita za ujazo bilioni 32. Mpaka leo tuna mita za ujazo bilioni 14 takriban. Kwa hiyo utaona kwamba hata ujazo tumefika 44% hivi ndani ya msimu mmoja. Tuna imani kwamba kwa mvua zitazokuja mwezi Disemba basi tutaendelea kujaza maji na zaidi hapa ni ziada. Kwa hiyo kazi nzuri inaendelea, inaenda kwa kasi, inafanyika usiku na mchana, na imani yetu ni kwamba tutamaliza salama.
Kukamilika kwa mradi huu na kuanza kufanya kazi kabisa kwa mwananchi wa kawaida huko ataona utofauti gani katika maisha yake kila siku?
Sisi hapa nchini tumekuwa na changamoto za upatikanaji na uhakika wa umeme. Na hizi zinatokana na sababu mbili. Moja ni kutosheleza au kutotosheleza kwa umeme. Kiasi kwamba inapotokea kiangazi mitambo inakuwa kwenye matengenezo, basi tunakuwa na mgao. Lakini sababu ya pili ni miundombinu chakavu au isiyotosheleza. Ndio zimekuwa sababu mbili za shida ya umeme. Sasa hapa mradi huu unamaliza moja ya shida ambayo ni umeme usiotosheleza. Kwa maana hiyo tunayo nafasi sasa hivi tutakapoanza uzalishaji wa umeme hapa, hata kuzima mitambo mingine kufanya matengenezo, kwa sababu huko nyuma kumekuwa na shida, changamoto ya uoga wa kuzima mitambo kufanya matengenezo, kwa sababu unajua ukizima utapata mgao. Hapa tuna mradi huu unatupa nafasi ya kuhakikisha kwamba mitambo yetu ya kuzalisha umeme wakati wote inakuwa katika hali bora, kwa sababu tunayo nafasi ya kuzima na kuzalisha. Kwa hiyo la kwanza ni kwamba hakutakuwa na mgao mradi huu utakapokamilika unaotokana na umeme kutotosha, walau katika kipindi hiki ambacho bado mahitaji ni madogo. Lakini kama mnafahamu, pamoja na mradi huu kazi kubwa inaendelea ya ukarabati, uboreshaji na kuongeza miundombinu ili tumalize pia ile shida ya pili ya miundombinu. Kwa hiyo kwenye maisha ya kawaida ya Mtanzania, mradi huu utakapokamilika basi hawatatusikia tukisema kwamba mtambo wa kuzalisha umeme wa Kinyerezi umesimama, kwa hiyo ndugu wananchi tuna mgao. Ni kwamba tutakuwa na umeme wa kutosha. Labda kutokea changamoto nyingine tu za miundombinu, lakini kwa maana ya umeme wa kutosheleza, mradi huu utatupa nafasi ya hiyo.
Mheshimiwa Waziri, mradi huu unategemea maji na umezungumza awali kwamba inategemea mito takriban mitatu.
Ndio. Ndio.
Umezungumza Kilombero, umezungumza habari ya na Ruaha, lakini Ruaha tumeshaona athari yake.
Luegu na Ruaha. Ndio.
Hoja kubwa zaidi ni swala zima la uharibifu wa mazingira na kutokutunza vyanzo vya maji.
Ndio.
Wewe kama waziri mwenye dhamana, unatoa wito gani kwa wananchi katika swala zima la kutunza vyanzo vya maji na kuepusha kuharibu mazingira?
Wito wangu ni kwamba tutambue kwamba tumetumia pesa nyingi sana kujenga mradi. Tutambue kwamba mradi huu unaenda kutusaidia kuzalisha umeme ambao utastawisha maisha yetu na maendeleo yetu hata huko ambako Watu wanachepusha mto wanahitaji umeme vile vile ambao unatoka hapa. Kwa hiyo tuondokane na dhana za ubinafsi kwamba mimi nachepusha mto kwa ajili tu ya kumwagilia shamba langu la mpunga bila kufuata kanuni za mazingira, alafu huko au naingiza ng'ombe 3,000 kwenye eneo ambalo la chepechepe, alafu tunaua maji yanayokuja kwenye mto. Kwa hiyo lazima tuendelee kuelimishana kwamba nchi ni yetu wote, mradi kama huu unaonufaisha Watanzania walio wengi zaidi. Na sisi kama Wizara ya Nishati na kupitia TANESCO tumeamua sasa hivi tu ile CSR yetu, ile uwekezaji katika miradi ya kijamii tuiwekeze kwenye mazingira, hifadhi ya mazingira. Kwamba na sisi tusikae tukayangoja maji tu huku, kwamba yasipokuja tunalalamika. Tuhakikishe tunaweka mchango huko juu. Kwa hiyo tumeanza na bilioni 5 mwaka huu kuwekeza kwenye hifadhi ya mazingira, mwakani tutaongeza zaidi bilioni 10 ili na sisi tusiwe baki umeme usipotokea tunalaumiwa sisi. Na sisi tunaonyesha vidole ya maji hayapo. Kwa hiyo tunataka tuchukue wajibu na sisi pia wa kushiriki kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba tunachangia jitihada za kuhifadhi mazingira kwenye mabonde ambayo yanaleta maji kwenye vituo vyetu.
Kwa jina naitwa Maimbo Mndolwa, ni askofu wa Dayosisi ya Kanisa Anglikana Tanga, askofu mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania, moja ya makanisa yanayounda umoja na Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Nimesimama kwa niaba ya Jumuiya ya Kikristo Tanzania. Sisi wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania tunamshukuru Mungu kwanza kwa namna ambavyo ameendelea kuipendelea nchi yetu na kutupa viongozi wanaoweza kuthubutu na kufanya mambo yasiyowezekana katika nchi zingine. Tumeona fahari kubwa kupita katika maeneo haya, na kipekee tuwashukuru pia wenzetu wa Wizara ya Nishati kwa namna ambavyo wamesimamia mambo haya yaweze kufanyika vizuri. Sisi kama jumuiya pamoja na faraja hii kubwa tuliyoiona, tumejifunza mambo mengi na ambayo sasa tunaporudi tunakwenda kuwahamasisha waumini wetu waweze kuchukua hatua kutunza mazingira ambayo yatawezesha maji kuongezeka katika mto huu na hatimaye kutuwezesha kupata umeme ambao tunahitaji sana kwa shughuli za maendeleo katika nchi yetu. Siku hizi ukipita katika vijiji vingi vilivyokuwa giza, sasa kuna nuru, na nuru hiyo ambayo watu wengi walikuwa wakitafuta imewezesha shughuli nyingi za kiuchumi kuendelea. Watu wanaanzisha viwanda vidogo. Kwa hiyo siku hizi huoni haja ya vijana wetu kukimbilia mjini, maana shughuli na matawi waliokuwa wanatafuta yapo huko waliko wanakoishi sasa. Na tunaendelea kuombea juhudi hizi. Tunarudi tukiwa na moyo mpya na nguvu mpya ya kwenda kuwaelekeza waumini wetu watunze mazingira.
Mimi ninaitwa Askofu Lazarus Vitalis Msimbe wa shirika la Wasalvatoriani, lakini ni askofu wa jimbo Katoliki la Morogoro. Maana yake nipo kwenye Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC. Kwa hiyo jinsi tulivyoutembelea huu mradi, jambo la kwanza kabisa napenda kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, lakini pamoja na Wizara hii ya Nishati kwa kutupa nafasi ya kuja kutembelea mradi huu. Jana tulikaribishwa vizuri sana na Waziri wa Nishati ndugu Makamba, na alitupa introduction kidogo, lakini napenda nishukuru sana serikali kwa wazo la kutupa nafasi viongozi wa dini kuweza kuja kutembelea huu mradi, na kama nilivyo msikia waziri mwenyewe akisema jana kwamba wametualika sisi viongozi wa dini hasa kwa sababu pamoja na akili zote za binadamu, pamoja na utaalamu wote tulio nao, lakini tusisahau kwamba kuna Mungu, tusimsahau Mungu. Bwana asipoijenga nyumba wajengao wanakesha bure, Zaburi ya 127. Mungu asipoijenga nyumba wanaojenga wanakesha bure. Kumbe napongeza sana hilo wazo la serikali na Wizara ya Nishati kupendekeza na kutupa nafasi viongozi wa dini.
Kuja kutembelea huu mradi. Maana yake serikali imetambua thamani ya viongozi wa dini hata katika shughuli za maendeleo ya taifa letu. Na hivyo waziri mwenyewe alisema jana kwamba anataka sisi tutembelee mradi huu tuone, lakini pia tuweke katika maombi, yani tusali, tumshukuru Mungu kwa pale tulipofikia sasa, lakini tuende tukasali na kumwomba Mungu ili mradi huu uweze kukamilika kwa usalama kabisa.